No need to worry. I love you despite you being my dad. Ona hiyo ni message ya mbere. Ũrĩa akamwĩra atĩrĩrĩ, ebu text na Kiswahili tuelewane. Huyu sweetie. Ona yamwĩrĩte nginya sweetie. Niĩ ndiũĩ no. Akamwĩra atĩrĩrĩ, namaanisha nakupenda. Hiyo najua my dear. Huyo akĩmwĩra, tutafanya nini huyo mtu atuondokee? Huyo akĩmũria, ũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mimi na kidogo tu kuna kitu tunaongelelea na mam kidogo kuhusu hii pesa.
Kuna kashida?
Tuna budgetia hii pesa kidogo.
Uko sawa?
Tupe tu nafasi. Tunaenda ku budget mbeca ici. Yeah.
Eh? Ni nini?
Oi, oi,
We.
Ongea na bibi yako.
oi, Ngai, oi, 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 oi,
Amefanya nini?
Ndukiarie nake.
oi, oi, oi.
Niki Twende mahali tunaenda. Tunaenda na huku turudi hivi. Tunaenda na huko, tuende hivi. Turudi hivi, turudi hivi. Turudi hivi, turudi hivi. We Samaritan, umefanya?
Ni nini? Hakuna kitu yenye nimefanya.
Hapana.
Tiga ni muthe, tiga ni muthe. Niki uraju.
Unaharibu nyumba yangu wewe.
Oi.
Hiyo ni familia mbili zitapotelea.
Tulia baba, tulia.
Tumeongea vizuri na tukafikishana mahali tumefikishana mzae.
Hapana, hapana.
Wewe ndiye uliniambia ningojee huyu kijana tumusikilize
Unajua
Lakini sana mimi sikuwa najua kona hiyo nia ya kutuharibia boma.
huko chini, na kwa nini saa hii amekuwa mbaya?
Sasa anaharibu kwangu na anaharibu kwa watoto wangu.
Sasa ile mipango yote wamekuwa wakipanga imetoka kwa hii simu.
Na mama, wewe venye umechunguza, ukiangalia hiyo maneno imeanza lini? Sababu hiyo message yenyewe haiwezi tuambie ukweli wote. Lazima niulize Mama Ken.
Ikifuatiliwa, huyu Samaritan amesema juu ni mambo inafanyikanga na inafutwa, ni kama imemaliza miaka 2.
Kama imemaliza miaka 2.
Hizi message walikuwa wamedelete zilikuwa 2 years ago ndio walikuwa na chat kuongelea maneno. Na mama aliconfirm akasema
Na yeye anaongea ni kama redio mpya imewekwa mahali.
Hii namba ni ya nani Mama Ken?
Kila kitu unajibu ni kama ulikuwa hapo tukitext.
Mama Ken, hiyo namba ni ya nani?
si ni simu yako ilikuwa inaongeleka, kwani hiyo namba sio namba?
Ukiendelea utakunywa kofi na unionange tu hii Kenya.
Ah, kwanza simu yako iko wapi?
Onakorwo no njera-inĩ citũ ũrĩnyonaga o Kenya ĩno.
Eh? Simu yako iko wapi?
Kana renda kairĩtu gaka gakwa no rĩu ndingĩkaruta kũrĩ ũ handũ ha tũtinde maũndũ maingĩ.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karibu sana Baba Ken hapa kwetu.
Okay, asante.
Umeshindaje lakini?
Nimeshinda salama, labda nyinyi hapa nyumbani.
Ulitokea kazi saa ngapi?
Nimetoka kazi saa 11:30. Ndo nikafika hapo stage nikapata simu yako. Nikasema siwezi kosa kusikia wito wako, lazima nije. Ndio at least tunaweza ongea vitu mbili tatu. Yeah.
Ni vizuri. Na sisi tumeshinda salama, lakini kuna ile mambo imefanya nikuite. Ndio unaona sijakwambia direct, nimekwambia hata Caro yuko karibu.
Ndio.
Ndio usifikirie kukosa kukuja ukisikia kwa hapa. Lakini nikikuita ninajua lazima ukuje. Lakini vile kuko leo imekuwa siku ngumu sana katika maisha yangu. Sijaifikiria mambo ingine na sijawahi tarajia. Tulikuwa tumetoka na baba yako na huku kwa hii shamba iko huku chini. Tukitembea hivyo tu polepole kama tunarudi nyumbani,
Tukapatana na huyu kijana
tukakutana na huyu kijana Samaritan, tukaanza kuongea.
Ndio.
Na ile mambo alikuwa anatuelezea ni mambo mzuri, kutujua, akataka kutujua sana vile tumeishi, challenges zenye tumepitia.
Ndio.
Sasa kwa ile harakati ikafika mahali akatuuliza kama tumewahi kosana katika maisha yetu.
kaleta shida.
Ndio.
Sasa ile tu kumuelezea, nikamwambia vile tumepelekana ile mambo tulikuwa tunafanya ni mwanzo mwanzo tukioana, lakini kwa wakati huu sisi ni wazee, Hatujakuwa na mambo kama hiyo. Lakini ni mambo ya aibu nikikwambia, lakini imebidi tu nikuambie na nikuite. Kwa sababu ilifika mahali akaniitisha simu yangu, akaiangalia, akaniuliza vile nimesave baba yako, akaiangalia. Lakini wakati ilifika kuitisha baba yako simu, hapo ndio ilileta shida. Juu babako hakuwa anataka kupeana simu
Ndio.
kulingana na ile maswali alikuwa anaulizwa. Sasa ilikuja tu ikafika nikamuuliza shida ya kupeana simu ni nini? Juu aliulizwa kama amewahi kuwa na mpango ya kando nje ya ndoa.
Ndio.
Lakini unajua si kawaida kupatiana simu. Simu ya mtu si wanga ni private.
Ngojea nimuelezee.
Ndio. Ndio mzee. Lakini acha mama aongee kidogo anieleze pole pole.
Sasa vile Samaritan alichukua simu akamuuliza namba zake zangu za mwisho kwa simu ya, akaniuliza namba zangu za mwisho kwa simu yake.
Ndio.
Kuangalia alikuta message ziko hapo na si message mzuri.
Ndio.
Akanielezea, wacha nikwambie, nilishikwa na mshtuko, hata hiyo simu iko hapa. Sitaki nikwambie kitu inakaa ni uongo ama ni kubahatisha. Acha nikuonyeshe. Ningependa usome hizi message, na nikiangalia, hata we ukiangalia
Ndio.
utajua ni namba ya nani.
Hata nimsomee.
Acha ajisomee, si anajua kusoma.
Bana. Mama acha mchukua sana. Na niulize mama, wakati mlipatana na Samaritan ulimwamini kivipi?
Mimi hata baba yako ndiye aliattractiwa na yeye mwanzo mwanzo, juu nilikuwa namwambia tuende, lakini kuna pesa alituahidi akatuambia tukipita ile maswali anatuuliza kuna pesa anatupea.
Ndio.
Sasa kulingana na babako na tamaa yake ya pesa, hiyo ndio kitu ilibidi nisimame juu singemwacha. Sasa tukaanza maswali hapo.
Najua mi hata baby nilikuwa nimemwambia simwamini, hao watu si wa kuaminika.
Mama Ken, wewe tulia kwanza. Acha niongee na mama kwanza. At least ndio nijue, sababu mimi mwenyewe nikiangalia hizi message ziko hapa hazinifurahishi hata kidogo.
Umesoma? Umesikia?
Baba, siamini kama ni wewe unaweza nifanyia kitu kama hichi.
Sasa
Hizo tu ni ma message. Hizo ni ma message. Siamini.
Sababu nikiangalia
Ni ma message.
hizi ni message na
Unasikia hata Caro anakuambia hizo tu ni ma message. Wache kuamini hawa watu.
si ati ni message za jana.
Usiamini media.
baba,
Wanataka tufurugane.
Hao watu wanakuanga hadi
Sasa
Wanataka tufurugane.
usiamini, usiamini.
acha niongee na mama kwanza. Tafadhali.
Lakini usikubali kuharibiwa boma kama venye yangu inataka kuharibiwa.
Tafadhali. Mama Ken, tulia kwanza.
unaona ni nani ameandikiwa hizi message?
Nikiangalia namba ni ya Mama Ken.
Wewe kwangu kumeharibika, usikubali kwako kuharibike.
Nayo sio kitu mzuri baba mzazi kunifanyia kitu kama hichi.
Hii ni sasa ile kitu imenikasirisha. Heri upate shida ya mambo ingine. Ile mambo yote imeongewa hapa Baba Ken. Unajua mimi nimekuwa mgonjwa kwa muda, nimekuwa natumia madawa.
Anajua hiyo yote, si unajua hiyo?
Unajua nilipatanga accident.
Mimi najua hiyo.
Si unajua nilipata accident?
Najua mama.
Kuna kitu umeelewa hapa kuhusu accident?
Nimeangalia message yote, nimeona kuna message moja inasema Alikuwa anakuwekea capsules kwa maji ukunywe, sijui maana yake ni gani nayo, kulingana na prescription ya daktari hiyo dawa hufai kuwa nayo.
Unajua ile accident nilipata, wakiongea hapa kwa message wamesema tufanye ni nani hiyo, najua. Aticheza kama wewe.
Nani ndo alikuwa ni
Hiyo yote.
Sababu nikiangalia vile mimi nimeona Mama Ken ndo alikuwa anatumia mzee mara ya kwanza. Nimeona alikuwa anaongea vizuri, ni kama mzazi na mtoto wake, lakini kuendelea chini ndo nimeona kuna maneno mengine fiche.
Baba anaharibu.
Nikaona baba anaharibu, ananiharibia nyumba, nayo sio mzuri. Na nimeona ni vyema at least mama, wewe kama mama mzazi umeniita kwa heshima yako kuje.
Inasema wakati nilipata accident.
Sasa wewe unaamini hiyo message? Unaamini hizo messages?
Baba tulia.
Usifunikwe na hizo, usifunikwe na hizo.
Baba tulia, baba tulia tafadhali.
Huyu kijana ndio
Baba tulia.
Unaona wakati nilipata accident.
Ah, hapana.
anakuja kuharibu familia huyu. Na sasa unajua ni familia mbili zitapotelea.
Hapana, baba tulia, baba tulia.
Tumeongea vizuri na tukafikishana mahali tumefikishana mzae.
Hapana.
Wewe ndiye uliniambia ningojee huyu kijana tumsikilize
Hapana. Unajua?
Lakini sana mimi sikuwa najua kona hiyo nia ya kutuharibia boma.
huko chini. Na kwa nini sasa hii amekuwa mbaya?
Sasa anaharibu kwangu na anaharibu kwa watoto wangu.
Sasa ile mipango yote wamekuwa wakipanga imetoka kwa hii simu.
Na mama, wewe venye umechunguza, ukiangalia hiyo maneno imeanza lini? Sababu hiyo message yenyewe haiwezi tuambia ukweli wote. Lazima niulize Mama Ken.
Ikifuatiliwa, huyu Samaritan amesema juu ni mambo inafanyikanga na inafutwa, ni kama imemaliza miaka 2.
Kama imemaliza miaka 2.
Hizi message walikuwa wamedelete zilikuwa 2 years ago, ndio walikuwa na chat kuongelea maneno. Na mama aliconfirm akasema
Na yeye anaongea ni kama redio mpya imewekwa mahali.
Hii namba ni ya nani Mama Ken?
Kila kitu unajibu kama ulikuwa hapo tukitext.
Mama Ken, hiyo namba ni ya nani?
si ni simu yako ilikuwa inaongeleka, kwani hiyo namba sio namba?
Kiendelea utakunywa kofi na unionange tu hii Kenya.
Ah, kwanza simu yako iko wapi?
Onakorwo no njera-inĩ citũ ũrĩa nyonaga ũkĩnyenda.
Eh? Simu yako iko wapi?
Kana wenda kairĩtu gaka gakwa no rĩu ndingĩkaruta kũrĩ ũ handũ haha tũtinde maũndũ maingĩ.
Kwa nini mna divert attention kama hamtaki ukweli yote?
Mbona
Isemekane hapa ijulikane.
Hapo hakuna ukweli kwa hapo.
Arakĩenda kairĩtu gaka kaĩ egũkorwo na athuri aigana?
Tokorwo nĩko arakĩenda kama
Githĩ ndarĩ na mũthuri? We ndũĩ nĩ arĩ mũthuri? Ndũĩ nĩ arĩ mũthuri?
Aca mwanake ũyũ nĩwe ũramakia mũno.
Rĩu ndeto iria i haha ndagweta nĩgetha ũmenye, tondũ ici ndeto igũthirĩra borithi, nĩgetha ndũkanorie ndekire ũũ nĩkĩ.
Mama Ken.
Mama ongea Kiswahili.
Niĩ ruo ile shida yote
Mama.
Baba Ken
Wewe
nimepitia,
aelewe.
utakubali mtu wako apelekwe ndani na hakuna kitu amefanya?
Hapana.
nimepitia shida kwa mwili wangu na uchungu,
Hakuna kitu amefanya.
Mzee, baba tulia.
maumivu,
Acha mama nieleze. Sababu mwenyewe hata mama ukiangalia condition yake sio vyema.
kumeza madawa.
Ako sawa sasa.
Mama mimi mwenyewe namwangalia bado hayuko salama.
Tunaona siku hizi ameanza kutembea tembea.
Hapana. Kwa sababu mwenyewe unaona mimi
Sasa turudi kwa nyumba.
Ati bibi yako ni mtu wa kusema.
mwenyewe
Makeni wewe unajua wewe bibi yako amekuwa kigroove na mzae. Hiyo ni kitu yenye iko very clear. Ni kitu yenye iko. Ilionekana kwa message.
Na hata amekiri na kinywa chake.
Na hata amesema akasema maneno yote.
Hata
Wacha kusikiza huyu.
Samaritan, hata mimi mwenyewe nimeangalia mimi mwenyewe nimeona messages.
Usimsikize.
Nimsikize kivipi?
Usimsikize.
Nimsikize kivipi?
Hufai kumsikiza juu hata hujui kwenye ametoka.
Ah, siwezi kusikiza sababu mimi mwenyewe naangalia kuna evidence.
Si mambo na kumsikiza.
Wewe Samaritan, hebu tengeneza hii mambo ya watu.
Evidence iko. Si mimi mwenyewe naangalia simu.
Unafaa
Si
Wacha, hebu kaa
utengeneze.
nimeangalia simu ya mama.
chini, wacha, si tulikuwa tunaongea, unataka kuonyeshana nini sasa?
Si nimeangalia simu ya mama. Simu yako iko wapi?
Simu yangu.
Mzee, tumeongea maneno tukaelewana,
Asa anaharibia
Simu yako iko wapi?
Simu
kwa nini
mtoto wangu kwa nini?
yangu.
Kwa nini?
Anamua wewe, mbona unamharibu?
Anaharibu mama ya mtoto wangu kwa nini?
Simu yangu iko wapi?
Simu yako iko wapi?
basi wacheni mtoke
Already
Ilizima, ishazima.
basi mimi
umeharibu kwangu.
Simu
Simu yako iko wapi?
Sasa unataka kuharibu kwa msichana wangu.
imezima, simu imezima.
Nipatie.
Kwani unataka nini Samaritan?
Nipatie simu.
Nimesikia unaitwa Samaritan.
Sio kutaka nini, kaa chini.
Kama kuna kitu unataka aseme.
Baba, baba tulia, baba tulia, baba tulia.
Nani unaona amesimama? Ni nini mbaya?
Baba tulia.
Hey,
Ukweli unauma.
Mama Ken, nisaidie simu
Ukweli uuma
Na
yako.
sana.
nakwambia imezima.
Nipatie simu yako.
Imezima.
Hapana, nipe simu yako Mama Ken.
haina moto, haina moto.
Nakwambia
Baba
Haina.
imezima.
Iko wapi?
tulia. Hapana, nipe simu.
Nipatie.
Simu imezima.
Ni wapi
Nipe simu.
Imezima.
ushaisikia
Nipe simu.
Ona.
Nipe simu.
mtoto na baba
Aiwa.
Nimekuitisha simu Mama Ken.
wakipanga kuua mtu?
Mbona unakataa kunipea simu?
Simu imezima.
Mbona unakataa kunipea simu?
Si unaona? Haina moto.
Hapana.
Inawaka inazima.
Nipe, sinaona inawaka. Nipe wewe mwenyewe.
Simu imezima. Mzae utakula kofi.
Ah, hapana, nipe simu.
Wewe na uache kufikia ndoto yangu sana wewe.
Baba tulia.
Kikwenu umewahi sikia mambo ya msichana na baba yake na uhusiano?
Kuna kitu kama hiki?
Mami na wewe
Huyu ni mtu wa kuita huyu babe.
Hakuna uhusiano tuko nayo.
Hapana. Huyu ni baba mzazi.
Si mtoto wangu. Kwani hata kumuita hivyo na ni mtoto?
Wewe ni baba yangu.
Anaita msichana wake sweetie.
Sasa baba yangu mzazi, unaweza chukua aje msichana wangu, mtoto wako?
Msichana anaita baba babe.
si unaona haina moto.
Hakuna, ndio nasema kumuita babe ni kama kumuita bibi yangu.
Ah, hapana.
Unaona? Sio uko na katoto.
Mzee nikiangalia hata wewe baba.
Sinasikianga ngoja, sinasikianga mkikaita daddy.
Ndio.
Na halafu mbona sana mimi nikiita huyu baby ni shida iko wapi?
Kuna tofauti baba, kuna tofauti ya daddy na baby.
Sasa
Ukiangalia hata wewe mwenyewe rika yako,
na msichana anaita baba yake sweetie.
rika yako wewe mwenyewe, mtoto wako hawezi kuita baby, atakuita dad. Sasa baby imetokea wapi?
Mimi sioni kukuwa na shida.
Hiyo ndio majina wamekuwa wakiitana.
Ah, hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Unaweza kuwa mtoto wako anaweza kuita aje baby na ni bibi yangu.
Si tulikupata ukisikiza our umeiset venyewe simu yako
Sini simu.
Ati nini?
unataka inakaa inazima zima.
Simu imezima.
Sini simu imesema.
Ah, hii simu.
Alafu utanyamaza ama utoke nje.
Ah, hapana.
Atatoka.
Hawezi nifanyia hivi.
Atatoka.
Kwa nini atoke? Wacha yeye akae hapa. Si ndio amefanya nini? Nimejua kweli. Wacha yeye mwenyewe kae hapa. Ah, mtu hawezi mguza.
Tutamuguza guza na huyu dota yangu huyu.
Usimguze.
Tutamuguza guza huyu.
Ah, usimguze.
Mumuulize nini? Hata mkimumuguzaguza
Muulizie nini?
Huyu.
Unamguzia nini?
hiyo itakuwa kesi mara mbili.
Eh.
Ako tu na
Wacha hivyo.
Kuna hii kesi
kimbelembele kama tai. Tunaongea anaongea, hanyamazi.
Ah, hapana.
ukimuguza
Na hata hii si familia,
Anakuja sana.
Wachana.
ukimuguza
ni family
Ye
Hapana, anakuja sana.
issue.
mwenyewe si ndo ameongea. Na hata niko na mama amenionyesha evidence.
Anakuja sana sasa. Hey.
Saidi ya uzangwi,
Eh?
Evidence na hizo ni messages.
wachana na yeye afanye kazi yake.
Ah, sio messages. Wewe mwenyewe unaona.
Ukimuguza hizo ni kesi mara mbili.
Sasa huyu ndio evidence ama evidence mnasema ni simu. Tena huyu hapana. Hapana. Hiyo.
Baba, unajua siwezi sema ati sio evidence ambapo sio Samaritan mwenyewe amejiandikia text akakutumia.
Hata hiyo simu ikizima.
Lakini aache kuongea sana.
Hapana.
Anaongea sana sana.
Kwanza saa ile babako alisikia mambo ya simu.
Anaongea kwa sababu yeye amefanya mama akajua ukweli na mama mwenyewe amekuasika.
Sasa unaona sasa, ngoja sasa.
Saa ile alisikia, hebu leta simu yako. Alianza kupinduka kwa barabara kama nyoka.
Juu si kawaida kuitishwa simu na mtu na ni yako, unapatia stranger simu aje?
Wewe mwenyewe ndo ulisema, uliambia mama msimame.
Si yangu alikuwa yangu aliangalia.
Mama si amenieleza. Wewe mwenyewe ndo uliambia mama msimame, msikilize kenye.
Hiyo sikatai.
Nilikuwa nimekataa.
Unaona?
Akaona pesa akaniambia kwa nini tusisikilize huyu mtu. Kumbe huyu mtu alikuwa ananisaidia.
Lakini mama, naambia Mungu asante. Umejua ukweli?
Nimejua ukweli.
Umejua ukweli.
Na zaidi ya hiyo tunaendelea na kesi.
Lazima tujue.
Tena. Si tunaongelea hii kitu inaisha.
Tutazidi kujua ukweli.
Caro ni kweli ama ni uongo?
Inafaa iishie.
Hatuwezi malizia hapa.
Tulikuwa tunaongelea hii.
Siwezi maliza.
Kwa nini?
Haifai hata
Ama Samaritan sio venye umesema ama tukutandike saa hii ukiruka tena.
Siwezi. Kama wewe utaimaliza.
Hapana.
Nimeandika nimekuja mzee.
Wewe utamaliza kivipi na wewe mwenyewe umeniharibia nyumba? Utajuaje kama ulikuwa unakaa na mtoto wako?
Si mimi huyu ameharibu kwangu na akaharibu kwako. Unaona huyu anajiita Samaritan.
Hajaharibu kwangu. Ameharibu kivipi?
Ameharibu boma ngapi?
Ni opposite
Ye
Unajua hiyo simu,
ya
mwenyewe,
Ameharibu boma ngapi?
unajua hiyo simu kama iko na moto.
Ameharibu boma mbili.
hii simu mwenyewe naona ni kama mizima, ina moto.
Kama
Haina moto.
Fanyeni
Unajua kama iko na moto.
Haina moto. Haina moto. Si alikuwa ameambiwa haina moto.
mimi nitawaacha sababu kitu moja, namba yangu mimi nitakupatia.
Ndio. Ndio.
Mom pia uko na namba yangu. Kama kuna venye mnataka tuendelee na hii kesi tusukume na tujue ukweli wote. Mimi niko ready kuwasaidia. Lakini chenye tu naweza kuambia, hizi simu tafadhali
Juu ni wewe tu umeharibu.
peleka ndani.
Venye tu umeharibu, umake sure umefix.
msirudishe.
Mom, naomba ruhusa, acha niongee na Samaritan kidogo. Samaritan, umejuaje huyu bibi yangu na venye nimeona kwa simu yake, si wewe ndio umefanya mama akajua ukweli? Nayo tutafanya juhudi gani ili tujue ukweli zaidi? Ndio maana naomba usitoke kwanza, tafadhali keti chini.
Kuna ukweli ingine isipokuwa hiyo.
Mzee, iko hivi Baba Ken, nimesikia unaitwa Baba Ken.
Ndio.
Kwa hii simu ya mzee ndio hii. Mama, weka password. Weka hiyo password ya mzee.
Hata nafurahia mama at least alikuwa anaelewa mambo ya password ya mzee. Imekuwa rahisi sana. Unaona hizi messages zinasema nini?
Ndio Samaritan.
Tutafanya nini huyu mtu atuondokee? Akasema mi nashindwa, labda tuongeze dose za hizo capsules ziwe 4 kwa siku ndio akufe.
We ni hivyo, ni hivyo.
Unaelewa? Shida ni venye ako na mwili kubwa, alafu pia yeye hula kama nguruwe. Huyu msichana ambaye ameambia anaongea kuhusu mamake. Cheza kiwewe kama venye tulifanya ile wakati wa ajali, lakini this time akufe teketeke. Akasema dad, wewe ndiye unaishi na yeye, kwa nini usimnyonge usiku kama amelala? Kama akasema mzee akasema hiyo watu watajua. Kwa hivyo mzee hataki watu wajue, unaelewa?
Ndio.
Venye wewe kuja kumpikia
Wewe utanyamaza ama utaendelea na hiyo ujinga yako?
ni nini wewe?
Utanyamaza.
Mama Ken kaa chini. Mama Ken kaa chini.
Mimi wacha nifanye hivi.
Mama Ken, Mama Ken.
Anatafuta nini anipate?
Mama Ken tulia, Mama Ken tulia. Kaa chini. Kaa chini, acha maneno. Kaa chini.
Anamharibia jina na
Unatafuta nini unigonge nani?
Hapana.
unamwambia kae chini.
Ana nini?
Leo lazima, leo Mama Ken leo lazima tutajua ukweli.
Anasoma nini? Atashinda akisoma.
Mama, messages ziko ndio hizi.
Unasikia namba ni ya nani?
Kwani itafutika?
Namba ni ya nani? Namba si ni yako. Namba si ni yako.
Haita, si mulifuta?
Namba si ni yako.
Namba zinafanana.
Hizi messages ni za 2 years ago.
Mulivuta miaka ngapi?
Baba Ken, kama kuna kitu yenye ungetaka kuongea na mimi, mimi nitafanya hivi. Mama, kama unataka hii kesi iendelee, kwa tuthi na bere, mimi unaweza nitafuta kesho. Mimi niko. But in the meantime, mimi tafadhali naomba tu mnisaidie tu na microphone yangu hii microphone. Nyinyi kama utanihitaji, si uko na hiyo simu?
Ndio.
Umesema imeisha moto.
Toka, hakuna kuhitaji unahitaji.
Nini unaniongelesha vibaya msichana? Kwani nimekufanyia nini?
Toka.
Tulia. Si umeona Samaritan amekuja aende kwa nini?
Wacha aende.
Anataka nini? Atoke aende.
Ndo uongo yako isijulikane.
Kuna uongo hapa.
Hebu toka wewe Samaritan. Mwizi Tuondoke, tuondoke, tuondoke sasa.
Ulikuwa unafanya nini na mzee? Ulikuwa unafanya nini na
Haya,
Mtafute, usichukue namba
babako?
mi Baba Ken,
Umefurahia sasa?
yake, ni ya nini?
Baba Ken, wacha
Tulia, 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 tulia.
Wewe, si umefurahia?
Mzee,
nimefurahia nini?
Umefurahia, si umeharibu.
baba tulia, baba tulia. Samaritan tulia.
Umeharibu, si umefurahia sasa?
Wewe si unataka kusumbua, unasumbua mwingine.
Ah, mimi unajua kusha
Na ameniambia ukweli. Amefanya mama amejua ukweli, mimi nimejua ukweli.
Na ukweli gani umejua?
Umekuwa ukinidanganya.
Kiaje?
Baba Ken, wacha mimi niende tu tafadhali.
Hapana, hapana, hapana. Samaritan.
Kama ni kuongea na mimi kuja basi tuongee nje basi. Lakini mimi
Hapana.
Wacha kumsikiza.
mam, nimekwambia usipatiane hiyo simu.
Huyu atakupoison akili.
Direct, tuende Baba
Hapana.
Huyu ana poison watu.
Ken, kama unataka kuongea na mimi kuja tu tuongee.
Usiende, achana wewe.
Hapana.
Ana poison watu.
Wewe kaa chini
Wacha
Hapana.
mwambie kwa heri.
kuenda, kaa chini.
Hapana, hapana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.